Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Kumeonekana kwamba kuna wasanii wengi, kuna madansa wengi, au sio bwana, na kuna artist mbalimbali ambao wanawania nafasi hii ya kuwa katika WCB. Sasa kwa upande wako, kitu gani ambacho unajivunia kwa WCB kwanza?
Cha kwanza kabisa kitu ambacho najivunia kuwa WCB, kwanza jinsi meneja wetu mkubwa Diamond Platnumz jinsi anavyojali sisi kama madensa wake, kidogo anatupa tofauti sana na madensa ambao kidogo wako mtaani. Kwa tukiangalia swala zima la tunavyolipwa na tunavyoishi na kila kitu, yani kinatofautisha sana madansa wa mtaani. That's why tunafurahi sana kuwa chini ya WCB.
Na juzi juzi hapa kumetokana na skendo mbalimbali wa mashabiki na wasanii wenzako wanakuambia kwamba wewe haulipi vizuri WCB na una maisha magumu. Je, ungependa kuwaambia nini?
Yeah, ningependa kuambia hayo ni maneno tu ya mtaani kiukweli, kwa sababu mimi ukweli ninao mwenyewe, na as unavyoniona hapa nipo nang'aa na shine magoli unavyoona kama hivi. Nashangaa sana naposikia na watu wanasema kuwa oh, na maisha magumu kidogo, nakuwa nashangaa kwa sababu mimi ninachojua meneja wangu anatulipa vizuri, sio mimi tu, hata wenzangu pia. Ya, tunamcheki pale na nini Mzee Yobo pale, sawa, wanasema propaganda za mtaani kuwa wanatubana kwenye mishahara, lakini still ana nyumba yake kubwa amejenga. Hata mimi hapa pia nyumbani kule nimemjengea maza nyumba kubwa tu iko kule sasa hivi, na mpango sasa hivi mdogo wangu nimpeleke chuo. Kuna mikakati mingi, kwa nashangaa sana naposikia watu wanasema kuwa oh, WCB Street Dancers tunalipwa vibaya. Hizo taarifa kidogo sio za kweli.
Kuna swali lingine, je, uko single au na couple?
Kikweli bana, katika swala sisi kama madansa bana, kuwa single oga ni ngumu sana. Nipo double.
Ya, uko na couple. Sasa tutarajie nini kutokana na couple yako? Je, tutarajie kamtoto kidogo? Maana wasanii wengi sasa hivi wako na wapenzi wao, lakini wote wako tayari na watoto.
Ya, kikweli ni swali zuri sana, lakini itapofika muda tutaliweka wazi, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma kidogo kama takribani wiki mbili hivi kidogo, mama watoto kidogo pale nimeona kidogo na dalili za hapa na pale nini kidogo. Sasa kwa siwezi nikaliweka wazi sana hizo, ngo tu later wait, later so tuongee baadaye. So
Je, mtoto wako angependa kuwa dansa zaidi?
yeah, kuhusu mtoto wangu bana, tutaangalia kipaji chake atakapozaliwa, tutaangalia je, yupo katika career gani, aidha ni dansa, anapenda mpira, anapenda kuimba. Kwa hiyo tutaangalia kama akiwa na career ya kuwa dansa, mimi nitamruhusu, kwa sababu hata mimi baba yake ndo kitu ambacho kinamfanya yeye aje kula baadaye.
Vile vile nilikuwa na swali kwa ajili yako, na endapo mtoto akizaliwa ukakuta hafanani na wewe, hatua gani ya kwanza utaifanya?
Sasa. Cha kwanza kabisa bwana, nikutana fani na mimi itakuwa imefanana na bibi yake.
Vile vile na swali jingine, ni kitu gani ambacho katika crew yenu ya WCB ambacho kwamba ukipendi Diamond akifanye?
Kitu kabisa kikubwa ambacho kinanichukiza sana ni kitu kimoja. Diamond alipovaa kikuku kidogo, ni hata mimi kidogo ni kama dansa wake kidogo nilishtuka, lakini baada ya kuja kutuelezea sisi kama vijana wake kwa nini anavaa vile, kidogo tukajaribu kuendana na hali. Nicho kitu ambacho mimi kinichukiza sana kutoka Diamond Platnumz, lakini still alivyotuelezea anaamini watu sasa hivi tuko fresh na mimi niko fresh kabisa.
Katika mapenzi ni kitu gani kinakuuma hasa?
Ya, katika mapenzi kitu ambacho kinaniuma haswa I say, demu anaponicheat huwa naumia sana.
Na ukigundua?
Nikigundua I say huwa anatumia muda mwingi sana kufikiria na kuwaza, but unakuta kama mpenzi nilionaye mimi sana nakuta nafikiria kama ananicheat, lakini but kumwacha inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo naumia sana, lakini tuna solve inaisha, lakini huwa naumia sana.
Je, unapokuta meneja wako ndio anakula mpenzi wako utafanya nini?
Nitapokuta meneja wangu anakula mpenzi wangu, I say, hapo itakuwa ni hapo tatumia itakuwa ni abdi struggle. Siwezi nikafumbia macho hilo swala. Kwa sababu gani? Utakuwa ni utumwa huo hapo. Umeona? Kuna wasanii wengi wanahitaji madansa, hata kama WCB inapata kitu fulani kikubwa, lakini kama ni meneja wangu anatoka na demu wangu, kwanza zaidi kabisa tunaona kuwa meneja anijali. Kwa kama anijali na mimi nitakuwa niko lazi kuondoka.
Ni jambo gani ungependa kuwashawishi au kuwashauri vijana wengi ambao wanaohama WCB? Kwa mfano tukimzungumzia Rich Mavoko, kwa mfano Q-Boy Msafi. Je, ungependa kuwashauri nini watu kama hao? Na unawashauri nini vijana ambao hawako WCB ili waweze kuingia WCB? Wafanye nini?
Na kwanza kabisa tukija kwa Mavoko pale kina Cube Msafi, kwanza nawapa pole kubwa sana kwa kuweza kuondoka WCB. Cha kwanza kabisa naangalia paka saizi, muangalie mtu kama Mavoko, angalia alivyokuwa WCB pale akitoa ngoma zake, hata kama Wanasema kuwa alikuwa ananyonywa, lakini kwa kiasi fulani sisi ngoma zake tulikuwa tunazisikia na kidogo tumeangalia sasa hivi ana mabadiliko alipokuwa WCB na kabla hajawa, tunaangalia tu mwenyewe nani presenter, unaona kabisa kuwa maisha ya Mavoko yalibadilika. Lakini sasa hizi Mavoko amejitoa, hatumsikii, tunamsikia lakini sio kwa mafanikio kama alikuwa anapata akiwa WCB.
Kwa mwaka 2018 Diamond Platnumz hajatumia sana madansa katika show zake, performance mbalimbali alivyokuwa Canada na katika launch ya A Boy from Tandale. Je, 2019 Diamond Platnumz kajipangaje kuhakikisha kwamba sisi mashabiki anatupa burudani ya kutosha katika upande wa dancing?
Yes, hilo swali ni nzuri sana kiukweli. Tukiangalia kwa miaka ya nyuma kweli kama 2018 Diamond katika show zake nyingi sana hususan za nje hajatumia madansa. Kwa sababu gani? Unakuta sometime madansa wanatakiwa twende let's say labda twende Marekani, unakuta madansa tuko 8. Kwa hiyo hawezi akachukua madansa wote. Tunaangalia swala zima la expensive na kila kitu. Kwa hiyo lazima achague wale madansa wawili. Kwa hiyo kuna timetable ipo. Leo nitaenda mimi na Mose Iyobo, kesho tena fulani na fulani. Kwa hiyo timetable ipo. Kama ikitokea mimi sijaenda Canada wameenda wawili, mimi basi nenda na show nyingine. Kwa hiyo tunafanya mgawanyo kama hivyo, lakini wote katika wiki lazima tu perform. Oga anatutafutia show nyingi sana tunafanya apart from show zake ambazo tunakuwa tunapiga naye pamoja. Kwa hiyo kwa sababu kama hilo Diamond kwa upande mwingine anatujali sana. Kuna ratiba, timetable iko tu nzuri imetulia pale. Kama ujienda Canada basi utaenda hata Kenya. Utapiga. Lakini kwa kuangalia kabisa Oga ondoke kabisa akiwa peke yake, Oga ni hapana, lazima atachukua wawili hata mmoja. Ya hivyo.
Kwa kumalizia, kitu gani ambacho, yani challenge zipi unazokutana nazo ukiwa WCB kama dancer wa WCB, challenge gani ambazo unazokutana nazo?
Changamoto ambazo nakutana nazo mimi kama dancer nikiwa WCB pale, kwanza kabisa ni unakuta ngoma mpya Diamond ameandika pale na anasema kuwa hii ngoma anatakiwa shoot video la, unakuta anatuambia sisi kama dancer wake kuwa anataka style mpya. Kwa unakuta wakati ule pale sisi inatuwia wakati mgumu sana kuweza kuinnovate style. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi sana kufikiria na kukaa na tuje na kitu gani kipya. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana tunapokuwa WCB pale. Ngoma zinapokuwa mfululizo mpya mpya, kwa sababu lazima uonyeshe tofauti kwa kila video. Huwezi kucheza style zile zile, hapana. Kwa lazima tuwe na creative tofauti na madansa wengine. Kwa hiyo natumia nguvu nyingi sana kukaa tufikirie tufanye kitu gani. Tunasikiza nyimbo, tunatumia nguvu nyingi kukaa chini. Tunafikiria tuweke style gani ili nyimbo yetu ya msanii wetu Diamond Platnumz iweze kupendeza. Kwa hiyo katika changamoto kubwa sana ambayo tunakumbana nayo tukiwa WCB pale sisi kama madensa, ikifikia hicho kipindi ndio tunakuwa tunawaza sana.
Naam. Na unawaambia nini mashabiki zako?
Ya, mashabiki zangu nawaambia bana wa stay vizuri sana, kuna vitu vikali vinakuja, kuna different style tunaleta sasa hizi WCB tutakuwa tuko juu sana. Tunataka tuwe tofauti, tuwe tofauti na maeneo mengine, tuanze Tanzania mpaka nje, tunataka tutunge style zetu. So
Naam, na washabiki zako watakupata kwa njia ipi?
ya washabiki zangu wananipata kwa njia nyingi sana kabisa. Kwanza tukienda pale Instagram natumia jina DDSP Somo from TB Town Tanzania, pale unanipata. Ukija pale za Facebook vile vile DSP Somo, na vile vile tutawapitisha nani hapo chini linki kidogo ya kuweza kunipata kwa urahisi.
Yeah, man. It's your boy Spear the Momster. Tulikuwa na mtu kutoka WCB kama dancer kutoka pale katika crew ya Wasafi na yuko chini ya Mose Iyobo. Na kama umeweza kumsikia unaweza ukamfollow na ukalike ukacomment kule katika.
Yes, basi naweza nikasema kwamba nakukumbusha tu kwamba hutakiwi kukata tamaa, na uzuri kama mtu una kipaji chako bwana, kwamba ni wakati mwafaka sasa wakikutumia iko kipaji chako, kwa sababu sasa hivi tunaweza tukasema kwamba mwenye kipaji ndio mwenye hazina, ndio mwenye mtaji. Na utakubali vipi ufe maskini wakati una kipaji na kinaeleweka katika jamii? Bwana, siku hizi wasanii ni wengi, siku hizi matamasha ni mengi ya kukuza haya mambo, ya kukufanya wewe ujulikane kabisa, na pia ya kukufanya wewe utoboe katika hizi harakati. Bwana, mimi napenda kwamba ni inspire vijana wenzangu kwamba mishemishe ziko nyingi na hujui siku zote mtu utatobolea katika ukurasa gani ama nini. Basi kwamba fanya unachokiweza, kiamini unachokifanya, amini kwamba kitakuwa kikubwa zaidi na zaidi. Bwana, Showboy hapa Planta Zero. Bwana, CEO and founder of Planta Media kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Katika kurasa wetu hizo utatupata kwa jina moja tu hilo hilo la Planta Zero. Hatutaki usumbuke, ukiandika tu Planta Zero unatumanya moja kwa moja. Bwana, kwamba kizazi zaidi, kiume zaidi, kininja zaidi, hakuna kukata tamaa, ni mwendo wa kusonga mbele ama nini. Basi nikukumbushe tu, kama sio mwanamemba au sio mwanafamilia wa Planta Media, inamaanisha kwamba hujasubscribe bado. Fanya kubonyeza alama nyekundu iliyokuwepo chini ya video hii kwa ajili ya kujiunga na sisi moja kwa moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kila hatua utakayopiga. E bwana, naweza nikasema asante sana.